Biblia inaposema Mungu alimjaribu Ibrahimu, kwa lugha ya Kiingereza Mungu alimtesti. Sema amina. Kwa nia njema ya kutaka kumsogeza viwango vingine. Amen, watu wa Mungu. Na wakati wa kujaribiwa mara nyingi huwezi ukajua kwamba najaribiwa au natestiwa. Sema amina. Lakini Mungu ana kawaida hiyo, na ndio maana imeandikwa ili kusaidia kujua kwamba Mungu anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo unakuwa makini katika maisha yako ili usije ukapoteza. Sema amen. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akafika pale akamjaribu Ibrahimu. Akamwambia, jaribu lenyewe au testi ilikuwa ni kumpima, kutaka kuona moyo wa Ibrahimu kama unampenda. Sema amen. Sababu unajua watu vipi? Nampenda Yesu, nampenda kama nini? Yaani mpaka nazimia. Uongo. Unazimia kweli? Umewahi kuzimia kwa ajili ya kumpenda Yesu? Sema amina. Maneno, lakini Mungu huja kumjaribu mtu, kumpima. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, katokea tu. Ibrahimu, naam, niko hapa. Nenda kanitolee sadaka ya kuteketezwa, na hiyo sadaka naitaka, namtaka Isaka. Maneno mafupi yamenyooka tu. Nichukulie Isaka kanitolee sadaka. Ibrahimu alikuwa anajua kwa desturi za utoaji wa sadaka za kuteketezwa, alikuwa anajua sadaka zinatolewaje. Zamani sadaka za kuteketezwa ilikuwa ni kwamba sadaka inachukuliwa kama ni mbuzi au ni ng'ombe, anakatwa kichwa. Sawa, unamtenganisha uhai, alafu unachukua ile nyama sasa, sawa, unaiweka juu ya chanjo au mafiga, sawa, au lile jiko la kuokea. Sema amen. Alafu unaweka ile nyama vizuri juu ya kuni. Mwambie jirani yako kaa kiinjilisti. Mwambie tena kaa kiinjilisti. Mwambie kaa kiinjilisti. Anasema kwa hiyo inatengenezwa kile kichanja safi. Unachukua ile nyama unaiweka pale juu. Mnyama aliyenona kabisa. Bwana apewe sifa. Aliyefanya nini? Aliyenona. Halafu moto unawekwa pale chini. Sadaka inaanza kuungua, kuiva. Kwanza inaanza kuiva, alafu inaanza kukolea, baadaye inaungua. Wakati vinaendelea vile vitu pale, hiyo sadaka yenyewe kwanza inakuwa ni aliyenona, na aliyenona hakosi mafuta. Sema amen. Na kama hakosi mafuta maana yake alilishwa vizuri. Na kama alilishwa vizuri maana yake alinenepa. Na kama alinenepa ina maana jicho lako kama mfugaji lilikuwa hapo. Sema amina. Huwezi kuwa na mnyama aliyenona kwenye zizi lako afu jicho lako litazame pale. Mara nyingi jicho lako naangalia, hata kama una kuku, lile jogoo kubwa kubwa ndio kila wakati limeamka vizuri. Leo lina hali gani? Sema amina. Wafugaji wenzangu, sema amina. Muulize mzee, wewe ufuge kabisa? Unajua nilikuwa na 70,000 huwa, mbona ulisema huna? Hebu nyosha mkono kama una hela. Watu wanashaka. Hebu nyosha mkono kama hela zipo, wanaongezeka tu. Sema amina. Wengine wanafurahi furahi ndio hawataki kusema kama wanazo. Mnazo eh? Hebu ongezeka kidogo. Sema amen. Kumbe mnakuja nazo na mlinazo. Hata kule kwenye nyumba yako humwamini hata mtu anayepita, sio? Sasa kutoka juani huko huko. Ziko mfukoni. Sema amen. Sema amina. Lakini kweli Biblia inasema ilipo hazina ya mtu na moyo wa mtu huko ndio. Mama, nilifikiri unaleta sadaka. Akamjaribu Ibrahimu ili tu aone kama anampenda. Maneno yana hayavunji mfupa. Anataka aone kama anampenda. Mwambie jirani yako leo kuna message fupi tu. Lakini kama apendavyo Roho Mtakatifu. Sasa nasema mchungaji atafungulia hapo mpaka saa 9. Kwa hiyo moyo wa mtu haukai sehemu nyingine, unakaa sehemu iliyonona. Halo? Kama Vuta mshahara tayari, umeshavuta. Sasa moyo wako mchana umekaa pale. Mwambie jirani yako, mshahara wako usikutenganishe na injili. Ibrahimu mwanangu, kasema nipo hapa. Aliitika kwa ujasiri, asijue Mungu anaenda kuongea kitu gani. Ilikuwa ni saa ya kupimwa, kuangaliwa moyo wake. Swali, je, Mungu alikuwa haujui moyo wa Ibrahimu mpaka amjaribu? Muulize jirani yako. Wewe unavyofikiri alivyomwambia vile, alikuwa haujui moyo wa Ibrahimu kama unampenda? Kwa nini alimwambia vile? Kwa nini Mungu anaujaribu, anampima Ibrahimu kwa Isaka mwanaye? Alikuwa hajui kweli kwamba anampenda au hampendi? Alikuwa hajui, anajua. Mungu amwambia Ibrahimu, anamwambia Adamu, uko wapi? Alipokuwa anauliza uko wapi, alikuwa hajui Adamu yuko wapi. Kwa nini aliuliza? Alikuwa hajui kama ile nafasi haipo, hayupo kwenye nafasi yake. Mungu ajuaye mwisho tokea mwanzo, alikuwa hajui. Kwa nini sasa anamwambia Ibrahimu? Anampima kwenye kitu ambacho anajua. Kwa nini? Mna Google? Mna Google majibu. Mungu anapompima mtu si kwamba anakuwa hamjui, lakini anataka kumkuza, anataka kumtambulisha kwa watu na watu wajue huyu mtu ni wa namna gani. Inawezekana kupitia yeye wao na wao wasogee viwango vingine. Sema amina. Kwa hiyo Ibrahimu akaitika naam. Maneno mafupi, mchukue Isaka mwanao wa pekee. Mchukue Isaka mwanao, si ndio hivi? Anazidi kusisitiza, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Kwani alikuwa hajui kwamba yuko huyo huyo? Anasisitiza. Sasa sikiliza maelekezo. Ukamchinje, nitolee sadaka. Akakatwa kichwa. Tungekuwa tunatafakari maandiko kila wakati, tungekuwa tunaona habari zingine za kutisha sana. Amkate kichwa, amweke juu ya kuni, awashe moto. Sema amina. Sema amina. Huyo mtoto mwenyewe umesema asubuhi amepatikana baada ya miaka mingi. Alafu amepatikana kwa machozi na maombi na majaribu mengi katikati. Hatusomi maandiko baada ya kuzaliwa Isaka kwamba kulikuwa na wengine walizaliwa. Sijui ulisoma mwenzangu, umeyafuatilia? Isaka wadogo zake kina nani? Wakina nani wadogo zake? Alizaliwa peke yake. Kwanza muda umeenda, halafu amezaliwa peke yake. Sema amina. Kwa hiyo kalikuwa ni kadhahabu, yaani moyo wa Ibrahimu umekaa kwa Isaka safi, yani umetulia pale. Akiangalia kushoto hakuna mwingine, akiangalia kulia hakuna mwingine. Na Sara alishasema Ishmaeli hawezi kuchukua urithi. Toka Haji, chukua mwanao, ondoka hapa, hawezi kurithi kwenye nyumba yao. Haji akachukua mwanae, wakaondoka. Isaka alibaki peke yake. Baba anamtazama ndiye atakayerithi nyumba yake. Mama anatazama ndio uzao wa kumbukumbu ya mzee Ibrahimu ni hapa. Anakuja Mungu aliyekawiza kutoa, anakuja anamtaka huyo huyo. Unisikilize kwa makini.
Huyo anakatwa, anateketea, moshi unaenda mbinguni, alafu Mungu anaridhika. Anaridhika tena. Isaka anaenda kwake, alitoka kwake, anarudishwa tena kwake. Huyu Mungu ni wa aina gani? Bwana apewe sifa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Muulize jirani yako, ungekuwa wewe ungemwelewaje huyo Mungu? Si ni mkatili kabisa. Alafu ana roho mbaya. Na huo uzuri wa Mungu usingeuona. Sema amen. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kichwa cha ujumbe nasema Isaka hauawi. Mungu anautazama moyo wa mtu kama unampenda, anautazama moyo. Sio maneno, sio shughuli zingine. Moyo. Na kwenye moyo ndiko kwenye hazina ya vitu vya watu. Kwenye moyo ndiko kuliko tunza vitu vinavyomfurahisha mtu moyo wake huku ndani.